Za Busia na Siaya inaendelea kuishi kwa wasiwasi baada ya kukosa mawasiliano kwa miezi 6 na binti yao aliyeenda Saudia, Christabel Atieno, msichana mwenye umri wa miaka 24, aliripotiwa kupoteza mawasiliano na familia yake baada ya kudaiwa kushambuliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Almalaz nchini Saudi Arabia. Tukio hilo liliripotiwa kumwacha akiwa amevunjika mguu na hatimaye kunyimwa hati zake za kusafiri. Wazazi wake wamesema juhudi zao za kuwasiliana na balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia hazijazaa matunda, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuchukua hatua za haraka kuhakikisha binti yao anapatikana na kurejeshwa nyumbani akiwa salama.
Huyu mtoto ambaye tunaongea juu yake ni mjukuu wangu. Sisi tunaomba usaidizi, hatuna uwezo wala mapato ya kutuwezesha kufika mahali yuko. Hatuwezi kujua mahali yuko mpaka sasa, yuko hali gani, ni mzima ama alikufa, hatujui. Sisi tunaomba usaidizi kama wazazi wake.
Na vile bibi yangu ameongea, amesema ukweli, na mimi sitarudia vile ameongea. Mimi naomba tu usaidizi kwa mwenye anaweza kutusaidia. Kwa mbunge wangu Samuel Atandi, tunakuomba utusaidie ili mtoto arudi nyumbani. Kulingana na embassy tuliwaandikia barua na after 2 days huwa nawapigia, lakini majibu kamili hakuna. Ukiwapigia wanakuambia bado tumengojea ripoti kutoka Saudi Arabia. Saa hii vile tuliandika barua, saa hii karibu 1 month imepita. Sasa hatujui usaidizi tutapata wapi.
Na mtazamaji, kwingineko.